Tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura amewaomba vijana kote nchini kusitisha maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea kwa muda sasa. Mwaura anasema matakwa yote yaliyowasilishwa na vijana yametimizwa na serikali. Aidha, amewarai vijana hao kuitikia wito wa mazungumzo ya kitaifa ili kupata suluhu la kudumu, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Felix Wanjala.
Wito umetolewa kwa vijana kusitisha maandamano yao na badala yake kukumbatia mazungumzo ya kitaifa. Haya ni kwa mujibu wa msemaji wa serikali Isaac Mwaura aliyekuwa akihutubia wanahabari jijini Nairobi. Mwaura amesema kama serikali wamesikia kilio chao na hivyo wataanza kutekeleza ili kupata suluhu la matatizo yao.
Natoa kauli mbiu kwamba tumesema tuwe na dialogue, tuwe na mazungumzo. Ningependa kutoa mwito kwamba mazungumzo haya yaanze katika manyumbani mwetu. Wazazi tuwazungumzie watoto wetu, kwa sababu tusiharibu nchi, tusiharibu nchi hata kidogo, kwa sababu hatuna nchi nyingine isipokuwa hii nchi yetu ya Kenya.
Msemaji huyo anasema kama serikali wanajutia hasara, majeraha pamoja na kupoteza kwa maisha ya Wakenya wakati wa maandamano. Aidha amesema Rais William Ruto ametimiza baadhi ya matakwa vijana hao walitaka yatekelezwe.
Ameweza kulivunja baraza la mawaziri, ameweza kutia sahihi ule mswada wa IEBC, Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi. Pia ameweza kupunguzia makadirio ya fedha katika afisi fulani. Ameweza kusitisha watu ambao ni manaibu mawaziri ama CAS kuweza kuteuliwa.
Kutokana na maandamano hayo, msemaji huyo wa serikali anasema taifa linapoteza shilingi bilioni 6 ikiandamana na uharibifu wa mali pamoja na kudorora kwa biashara nchini.
Kulingana na KRA, tayari tumeweza kupoteza shilingi bilioni 6 kutokana na maandamano haya, na hiyo inamaanisha kwamba tukiendelea kufanya hivi hata kazi za watu zitaharibika na vijana wetu hawataweza kupata ajira ipasavyo.
Aidha, aliomba taifa msamaha kutokana na matamshi ya kukera kutoka kwa baadhi ya viongozi wa serikali kupitia mitandao ama kwenye hafla mbalimbali za umma.
On behalf of any public official who has been seen to be opulent, proud and arrogant, all of us, I wish to issue an unreserved apology to the people of Kenya and wish to say that going forward, public officials shall demonstrate responsibility and humility as has been instructed by our appointing authority and our president.
Hatua hii inajiri baada ya vijana kuendelea kutishia kuongoza maandamano mengine kuhusu polisi kutumia nguvu kupita kiasi, uongozi mbaya miongoni mwa masuala mengine. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.